Katika kuanzisha mfumo huu wa ukusanyaji wa mapato kutumia mfumo wa kielektroniki, tunaweza kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali na kusaidia maboresho mbalimbali kwenye miundombinu yetu. Kama tunavyojua, serikali dhamira yake kukusanya na mwisho wa siku kuja kuwekeza tena huko huko ambako inakusanya. Kwa hiyo kupitia kuanzishwa kwa mfumo huu tutaboresha ukusanyaji, na baada ya kuboresha ukusanyaji tutakwenda moja kwa moja kuwekeza kwenye miundombinu huko tena. Kuanzishwa kwa mfumo huu kutatoa fursa kwa mteja kuamua yeye mwenyewe kulipa ushuru, iwe kwa saa, iwe kwa siku, iwe kwa wiki au kwa mwezi. Kwa hiyo mtumiaji wa maegesho haya mwenyewe binafsi anaweza akaamua anataka alipe kwa siku, kwa saa au kwa mwezi, ni kulingana tu na uwezo wa kwake yeye mwenyewe.
Kuanzia tarehe 1 mwezi Machi, Tanga itakuwa tayari inaingia kwenye mfumo. Na dhumuni kubwa la mfumo huu au kitu ambacho tunaenda kukifanya, tunaenda kubadilisha utaratibu tu ule wa kulipa. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vinafanyika kabla ya mfumo. Mlikuwa Tanga walikuwa wanalipa parking, walikuwa na kama kuna waliokuwa wanalipa mambo ya cable kwenye barabara walikuwa wanalipa, lakini walikuwa wanalipa cash, si ndio? Sasa hivi tunachokwenda kufanya, tunaenda kuondoa mtindo wa kulipa cash. Utapewa control number, utalipa kwa kutumia simu yako ya mkononi au utalipa kwa kutumia benki, kwa wakala wa benki au kwenye benki yenyewe kwa kutumia control number. Kwa kama utaratibu mwingine wa malipo ya serikali.